Sasa imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu kutaja movie kama sehemu yao ya starehe. Tena wengine huenda mbali zaidi na hutoka na kwenda sehemu maalum za kuonyesha movie kwa ajili ya kuburudika. Na kwa wewe mkazi wa Mwanza, unaikumbuka Liberty Cinema, Tivoli Cinema pamoja na Gandhi Hall ambayo hupatikana jijini Mwanza. Wapo wa vibanda umiza ambavyo vipo kwenye mitaa mbalimbali, lakini pia yapo maeneo maalum ambayo watu huenda yanafahamika kama movie theaters. Na katika maeneo mengi ya movie theaters ulimwenguni kumekuwa na utamaduni ya watu kuangalia movie huku wakila popcorn. Sasa basi fahamu kuwa zipo sababu maalum zilizofanya kuwepo na mahusiano kati ya popcorn pamoja na movie. Inaelezwa kuwa tangu miaka ya 1800 popcorn zilikuwa vitafunwa maarufu, ziliuzwa kwenye maeneo ya sarakasi, maonyesho na mitaani, na wakati huo sehemu za sinema zikiwa hazijagundulika bado. Lakini sinema zilianza kuwa maarufu katika miaka ya 1900, na wakati huo popcorn bado zilikuwa hazijaanza kutumiwa kwenye kumbi za sinema. Na wamiliki wa kumbi hizo walijitahidi kufanya kumbi zipendeze kwa kuweka viti vya kifahari pamoja na mazulia, lakini chakula chochote wakati huo hakikuruhusiwa katika kumbi hizo. Na hata hivyo, sinema kipindi hicho zilikuwa zikiangaliwa na watu wenye elimu na matajiri, kwani hazikuwa na sauti, badala yake zilitengenezwa sana na maandishi. Hivyo iliaminika watu wenye elimu ya kusoma ndio wangeweza kufurahia zaidi kuangalia sinema. Na mnamo mwaka 1927 zilianza kutengenezwa sinema zenye sauti ambazo zilijumuisha watu wote, zilikuwa zikitazamwa na watu wengi, na hapo ndipo hekaheka za popcorn zikaanza. Na kutokana na watu wengi kuwa wanaingia kwenye kumbi hizo za filamu, wauzaji wa mitaani waliona ni fursa na kuanza kuuza popcorn zao nje ya kumbi za sinema, na walipata wanunuzi wengi waliokuwa wakila nje. Na hatimaye wamiliki wa kumbi za sinema waliona ni fursa kwao kwa kutengeneza pesa na kuanza kuuza popcorn wenyewe kama wamiliki wa kumbi hizo. Hivyo wamiliki hao waliona kutengeneza popcorn si gharama kubwa, lakini huleta faida zaidi na hakuna ujuzi maalum unaohitajika katika kutengeneza. Pia harufu ya popcorn iligeuka kuwa kivutio kikubwa sana, na hapo ndipo wamiliki wa maeneo ya kuangalia sinema wakaanza kuzitengeneza na kuziuza pia, na jambo hilo likawa kama tamaduni. Hasa kwa watazamaji nao walionyesha kufurahia chakula hicho, kwani hakikuzuia kutazama movie huku wanakula. Hasa ni nini komenti yako kuhusiana na ulaji wa popcorn pamoja na movie? Na je, kipindi unatazama movie kwenye vibanda, wewe ulipendelea kula nini? Jina langu ni Ria Abdallah na hii ni VOT Media. Bila kusahau kusubscribe pamoja na kulike, share na kucomment hapo chini. Tu follow pia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook pamoja na Instagram, ambapo tunapatikana as VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.